Umezungumzia kuhusu jinsi ambavyo Wakenya wanaajiriwa kazi katika mataifa ile ambayo ni ya kigeni. Tumeweza kuona, tunazungumzia tu maswala haya ya sherehe hizi zile ambazo ni za sikukuu ya wafanyikazi humu nchini na vile vile ulimwenguni. Wakenya wengi sasa hivi wanatafuta ajira katika mataifa ya kigeni, na kumeweza kuwa na kashfa nyingi kwa serikali eti kwamba je, mtengeneze ajira humu nchini ni jambo la busara la kutengeneza ajira humu nchini, ama ni kupeleka kijana yule ambaye amefanya shahada yake degree alafu akose ajira humu nchini, aelekee pengine kama Saudi Arabia ama Qatar akaajiriwe ile kazi ya bawabu ama watchman. Je, huu mwondoko ni mzuri wa serikali kuexport ile labor kutoka humu nchini kuelekea mataifa mengine, na sio kazi ile ambayo pengine mmoja ameweza kuisomea, anafanya kazi zile ambazo humu nchini twaziita kazi za sulubu?